Mara ya mwisho kuongea na binti yangu ni Jumamosi baada ya kupatwa na tukio la msiba kule Misuna. Nikamjulisha hizo taarifa. Kwa kweli alizipokea hizo taarifa na akanitolea pole. Basi Jumapili nimeenda kwenye mazishi, nimerudi, sikupata mawasiliano na binti yangu. Jumatatu ndo nikaanza kumtafuta. Simu ikawa inaita, haipokelewi. Simu imeita sana, hata sielewi kwamba nimepiga mara ngapi. Ile namna tu ya kujiuliza mbona hajaniuliza taarifa zozote za msibani. Basi nilipomtafuta siku hiyo nikaona mbona simu inaita hajapokea. Basi nikapata faraja kwa baba yake, akaniambia hivi, kunatokeaga dharura, mtu akawa na dharura, basi tulia, anaweza akapokea. Nikatulia. Jioni ile nikarudia tena kutafuta. Niliporudia tena jioni ile kutafuta, nikajua saa hizi ni saa za mapumziko, hamna kipindi, hamna nini. Ngoja nirudie saa za mapumziko, labda ataitika. Hakuitika, na simu ilikuwa inaita kama kawaida. Basi ilibidi niendelee kuwatafuta wenzake wanachuo. Wanachuo wenzake ambao nilimtumia binti anaitwa Nasra, japokuwa sijui jina la baba yake. Nasra huyo akanijibu, kwa kweli mama, ngoja nishuke kule domuni nikamwangalie. Alipofika domuni akauliza wenzake, wakasema huenda ameenda kula. Na mimi nikampa maagizo nikamwambia kama atakuwa ameenda kula akitoka basi uniambie. Nikaona kimya. Kachukua muda kidogo, baadaye tena nilipokuja kumpigia Nasra akaniambia ngoja nikutumie namba za wenzake ambao wako domu moja, yani wanaishi nao pamoja. Aliponitumia zile namba nikajaribu kuwatafuta wale binti, hawakupatikana. Nikatafuta tu namba nyingine ambayo ni ya rafiki yake ambao huwaga mara nyingi wako naye, ambayo anaitwa Zuu. Sasa sijui hiyo Zuu ni Zulfa au ni nani. Basi mimi nilikuwa nimeisave tu kwa jina la Zuu. Nikamtafuta Zuu akaniambia mimi niko nyumbani Dodoma, lakini kule mwenzangu mbona sijawasiliana naye, mimi mwenyewe nimemtafuta hajapatikana, inakuwaje mama? Basi yule binti akapatwa na mshtuko, amenirudishia namba za wengine. Basi nilipopambana hivyo nikaona wanachuo kama vile wana hofu fulani. Nikaona hapa hawataweza kunipa jibu kamili. Nikajiongeza tu katika mawazo ya kufikiria. Nikasema huyu mtu mbona alikuwaga na mchumba wake akiwasiliana naye na ambaye alishanijulisha haya maswala na babake anajua kila kitu. Hemu ngoja nimtafute ni dadake mkubwa, kwa sababu dadake mkubwa alikuwa akiwasilianaga na huyo mchumba wake. Nikamuuliza, vipi binti yangu mama Yasiri ambaye anaishi Moshi maeneo ya Uchira kijiji cha kwa Koresa. Nikampigia nikamwambia, mama vipi, uko kazini? Ananiambia mama niko kazini. Nikamwambia sasa hebu jitahidi mtafute mwenzako, hajapatikana tangu jana. Akasema kwani hajapokea simu tangu jana, tumepiga sio chini ya mara ngapi, message zimetumwa, hamna message iliyojibiwa.
Hajapokea.
Basi akaanza pale pale kumtafuta, huku akiniuliza kwa nini mama asipokee simu? Mbona huyu mtu hanyamazagi hata siku ikapita, imekuwaje? Nikamwambia ndio hivyo. Basi akapiga kwa huyo kijana. Alipopiga kwa huyo kijana akapokea, akawa na kigugumizi, hakuweza kusema vizuri. Basi binti yangu akarudia tena kumtafuta, alipompigia ndio akamjibu kwamba kweli nilikuwa naye lakini hayupo duniani. Ndio binti yangu kachanganyikiwa pale, nikipiga simu hawezi kunijibu. Baadaye nikaona walimu wenzake ambao walikuwa wako naye kazini pale Wakaniambia madam hawezi tena kukujibu lolote, amepokea taarifa sio nzuri. Basi na mimi pale pale nikapatwa na mshtuko, ndo nikaanza kuwatafuta mdogo wangu ambaye yuko hapo maeneo ya Unyangindi, nikamwambia naomba muangalie mtandaoni huyu mtu vipi. Basi tukawa tu kwenye mchakato huo wa kumtafuta, ndo huyu nikamjulisha kwamba kama ndo hivyo mwanangu, panda gari nenda mpaka kule ukaone kinachoendelea. Basi akapatikana kijana mmoja hapa ambao akamtafuta kijana anayeishi kule, akamwambia nenda hospitali fulani.
Kabla mimi naruhusiwa kuongea hapo. Mimi naitwa Hasani Abdalla, ni mzazi wa marehemu. Sasa niongezee tu kwenye hiyo taarifa au tukumbushane kwamba hiyo swala la kutafuta kumpigia tulikuwa pamoja. Baada ya mshtuko tu ona kwamba mbona kwa nini apokei simu tangu jana? Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumaa ngapi? Jumatano mchana. Nikamwambia sasa ndio ile ameshamwambia, akaniambia nimeshamueleza ni Kurusumu ampigie. Baada ya muda kidogo ndio tukampigia Kurusumu, tunaona analia. Analia sana. Tukasema kwa nini analia? Mimi nikasema hivi, hebu naomba hiyo namba ya huyo kijana. Sasa kweli wakanipa ile namba, nikaipiga. Na kweli yule kijana akaitika. Nikamuuliza kulikoni? Akanieleza bwana, huyu ni kweli mtoto wako alikuja kwako. Nikampokea. Sasa alipata homa kidogo, alipatwa na homa. Yaani alipatwa na homa ghafla, anapoongea. Ghafla nikamkimbiza hospitali. Madaktari wakajitahidi kadri ya uwezo wao, haikuwa riziki. Pale pale mimi nikasema ina lillahi. Nilivyosema hivi familia ikaitikia kwamba tayari tuna nini? Tuna msiba. Kuna swali nilimuuliza. Nikamwambia hilo ni tukio la siku gani? Naona akaniambia ni tukio la Jumatatu. Hiyo ilikuwa ni tukio la Jumatatu. Siku hiyo tunapiga simu ilikuwa ni Jumatano. Sasa nikamuuliza tu swali kwamba kwa nini sasa saa zote hizi au siku zote hizi usiniambie? Akasema mzee, mimi mwenyewe nilikuwa kwenye mfadhaiko. Ndio jibu ambalo sasa mimi mwisho kabisa nikamwambia basi kama ni hivyo, na mimi tayari nimeshafadhaika kwa kweli. Nikamwambia basi kama ni hivyo bana, kwa hiyo umesema amezuriwa nini? Sema bwana ni sukari ilipanda. Ni sukari ilipanda. Sasa mimi sikuwa na shida hilo kwa sababu amemfikisha hospitali, dokumenti zote nitazipata hospitali. Nikamwambia yule kijana, sasa bana, mimi nikuombe kitu, wewe niletee yule binti yangu mimi nizike. Mambo mengine tutaendelea. Ndivyo nilivyomueleza yule kijana.